Na hii ndiyo Excel yetu. Ukishamaliza kudownload, hii ndio Excel yetu. Sasa sehemu ya name nadhani tunaelewa. Kwa mfano kama hapa tunauza S21 Pro, nayo ni smartphone. Hii ni sample ambayo unaweza baadaye ukaja ukaifuta na ukaweka zako ili uupload. So unaweka jina la product yako, hakikisha product hazifanani, kwa sababu ukiweka product ambazo zinafanana, ukiweka jina la product ambayo inafanana kwenye mfumo itagoma, itakwambia product already exist. Hiyo product itakupa jina lake already exist. So unakuja kuiangalia tena unaifuta. So lazima uweke product ambayo ni jina hilo hilo moja and zisifanane. Na sehemu ya item code nazo, item code hazipaswi kufanana. Kama ni item code, unaweza ukawa una item yako ina kodi zake nyuma zile, kama zina mistari mistari unaweza ukatia hapo, kuna kuwa na namba chini unaziweka hapo, ila kama hauna unaweza ukaamua ukaita item code 1, item code 2, item code 3 na vyovyote vile, ila hakikisha hazifanani. Unaweza ukatumia hii hii ukashuka nayo ukaandika 1 alafu baadaye ukashuka nayo hivi, sasa zisifanane. Unakuja hapa unaenda kama fill series, kwa hiyo zinakuwa zinatofautiana. Kama hii mfano nikisema niite item 1, sorry, hii niite item 1, nataka na zingine zitofautiane zisifanane, then nakuja hapa na kuwa item 2, item 3 ili kuokoa muda. But hii sehemu ya barcode symbol lazima zifanane, code 128 lazima ifanane. So unashuka nayo kama hapa zimeshuka hazifanani, kwa hiyo weka copy series and hakikisha zinafanana zote utakazokuja kujaza hapa. Hii sehemu ifanane, ila hii na hii zisifanane. Sawa. Na sehemu nyingine ya description, hapo naweka description, maelezo juu ya bidhaa yako ni option, unaweza ukaweka usiweke, utaweka hadi chini. And kuna sehemu ya unit kama nilivyoelekeza, sehemu ya unit kwenye sehemu ya setting kuna sehemu ya unit, hakikisha chochote utakachokijaza hapa na kule kipo. Sasa sisi kwenye unit yetu kule tayari piece ipo. Hii hapa piece ipo ya hii product yetu, piece ipo. Kulikuwa na box pale na kulikuwa kuna pack. Kwa chochote nitakachokiweka hapa lazima na kule kiwepo, la sivyo itakataa. Na pia kuna category hapa, kuna category ya phone. Kwenye mfumo kule hatuna hii category ya phone, tuna category ya smartphone. So hapa nafuta naandika smartphone, smartphone kama kule ilivyo. Kuna hii Sony, hii Sony kule kwenye sehemu ya brand haipo, ila unaweza ukarudi kwenye mfumo wako, labda kama ulikuwa umeandika ukajaza Sony, ukatengeneza brand inayoitwa Sony ili iweze ikakubali. Sasa sisi kwa sababu Sony hatukuiweka, tuliweka Samsung, basi tunaandika Samsung. Ila ngoja niwaonyeshe kama umeweka brand ambayo sio au category ambayo sio, nini kitatokea. Tuache Sony kama hivyo hivyo. Tax ni GST, hii sio ya nchi yetu, na kule tax tumeweka VAT, so lazima tuweke VAT. Na kule kwenye VAT, kama hauchajiwi VAT basi tutabidi tuweke 0%. Na kuna MRP, hii ni minimum retail price. Hiki kitu kama kinauzwa kinanunuliwa kwa shilingi 650,000 na kinauzwa kwa 700, basi naweza nikaweka, tukipungua bei hapa, oya oya, tutakuwa tunafanya kama 675 shilling. Na hakikisha namba unazoziweka hapa usiweke koma. Unaweza ukaweka nukta kama ni 700.01, ila usiweke koma kwa sababu koma itakuja kuinterfere na mfumo. So hakikisha amount yote unayoweka hapa ipo kwenye namba exactly. Kama ni 7,000 basi andika 7000. Kama ni 6,500 basi andika 6500. Usiweke koma kwa sababu itakuja kusumbua, ile koma itakuja ku identify kama nukta. Na kama VAT haipo inclusive hapa, kwa mfano hii bei niliyoweka hapa inaweza ikawa ina VAT ndani yake, unaweza ukaweka inclusive kwenye selling price, unaweka inclusive. Kama VAT ipo kwenye purchase, basi unaweka inclusive kwenye purchase tax type. Then quantity alert, hapa tunaangalia kwamba bidhaa zikifika 10 basi unaweza kupata taarifa, na unaweka kwa bidhaa zako hivyo hivyo kwamba hizi zikifika ngapi upate taarifa. Na pia opening stock unaweka mzigo una hii product ngapi kwenye duka lako, unafungua duka, unafungua biashara kwa product ngapi. Kwa tunasema kama tuna hizi S21 Pro 20 ndani, ila inapofika product 10 basi itupe taarifa.
Hivi vingine ni opening stock date, unaweza ukaweka au usiweke, ila ni muhimu kuweka kwa sababu ni taarifa za msingi kwamba nimefungua biashara yangu tarehe fulani kwa product 20 ambayo nategemea siku ya 10 niambiwe. Kama unauza kwa jumla basi unaweka hapa wholesale price, na pia unaweza kusema hizo bidhaa za jumla unazo ngapi, na pia warehouse ni duka au branch au store ambayo upo. Sasa sisi store yetu ilikuwa ni Smart Biashara Tutorial, then unashuka nazo kote. Kwa ila vitu vya msingi vya kuzingatia ambavyo ni kule viwepo ni kwamba hii isifanane, hizi zisifanane, ziwe kwenye mfumo wa namba, hizi zifanane, hii utaamua uweke au usiweke. Unachokiweka kwenye unit basi hakikisha na kwenye mfumo unit, kwenye setting unit umeweka. Category utaikuta kwenye product management, kuna sehemu ya product category, lazima uhakikishe unachokiweka hapo kule kipo. Hii hapa brand tumeweka Sony, kule haipo, ila nataka nionyeshe jinsi itakavyofeli na jinsi gani ya kuweza kurekebisha, ila lazima uweke hapa kitu ambacho kule kipo. Ila sasa kama umeweka kitu ambacho hakipo, aidha hapa au hapa, unaweza sasa kama umeweka hapa kule hakipo, basi unaweza ukakiadi kule ili iweze kukubali, ila hii unachojaza hapa kitakubali kama kwenye mfumo umekiweka. So baadaye tuta upload hii, tunajua Sony haipo, itakataa, then tutaweka Sony, then tuta upload, then itakubali. Na hapa lazima ujaze hizi sehemu, lazima ujaze pia exclusive na au inclusive lazima ujaze, na hizi sehemu zingine huku mbele ni optional, unaweza usijaze na ikakubali. So let's save and twende tuka upload tuone, je, zitakubali kuingia zote.